Kwa hiyo anayetuambia Watanzania fulani hafai, ni mbaya, hafai kuaminika, anapaswa kuondoka, anapaswa nini? Utajuaje kama yeye ni miongoni mwa watu ambao hawajanufaika na huyo fulani? Changamoto zote alizoeleza Polepole zilikuwepo kipindi cha utawala wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na yeye alikuwa ni mwenezi, msemaji wa chama. Tulikuwa tunasema sisi watu ambao tulikuwa kwenye chama, uongo kweli? Yeye kama msemaji wa chama hajawahi kuzungumza lolote, na kuna maeneo aliyazungumza akakanusha. Lakini alidumu kwa miaka mingapi? Niambieni, kuna changamoto gani alizozungumzia Polepole kwenye barua yake ambayo haikuwepo kwenye utawala wa awamu ya 5? Haikuwepo kwenye utawala wa awamu ya 4? Changamoto zote za Polepole zilikuwa ni ajenda ya wanasiasa kutoka vyama vya upinzani ambazo zilidumu awamu ya 4, zilidumu awamu ya 5. Si ndio hivyo? Lakini kwa utimamu, umaridadi, ushupavu wakasimama kusimamia maslahi ya taifa mbele ya kuyasikiliza, wakasikiliza kama viongozi wa serikali wakarekebisha. Sawa? Sasa wewe leo hii unasema nimeshindwa kuvumilia. Mbona hii awamu iliyopita ulikaa miaka 6 kwa changamoto hizi hizi? Wakati ule ulikuwa hujaokoka. Lazima tuambie kweli, wakati ule alikuwa hajaokoka. Ameokoka kwenda Cuba. Hamna changamoto ambayo haijawahi kuzungumzwa na vyama vyetu vya upinzani kwenye awamu ya 4 na awamu ya 5. Na awamu ya 5 bahati nzuri yeye alikuwa msemaji wa chama. Walikuwa wanasema kuna uhuru wa demokrasia, kuna haki, kuna wengine mpaka wakawa wanaenda wapi? Nje. Huyu Lema alikuwa anaishi wapi? Wapi? Kenya. Lissu alikuwa Ubelgiji. Si ndio hivyo? Utawala wa sheria haukuwepo. Si ndio hivyo? Kwa maelekezo ya wapinzani walivyokuwa wanasema. Lakini yeye Polepole alikuwa nani? Msemaji wa chama. Alidumu kwa miaka mingapi? Miaka 3. Alianza kuokoka lini? Wakati ule kuokoka. Vijana oye. Hamna jambo jipya hapa alilozungumzia Polepole. Ndio maana nadhani AI imempatia changamoto za awamu iliyopita. Hii barua sio ya mkono wake. Nimemsikiliza pia anasema, bwana, unajua hata mchakato wa kupata wagombea wa CCM wa kufuata wewe balozi ulishaukana ukada wako, umeenda kuwa mtumishi wa umma. Mambo ya CCM yanakuhusu nini? Wewe mambo ya CCM yanakuhusu nini? Yaani kwa sababu uliukana ukada wako, ukasema nitatekeleza majukumu yangu pasipo kuruhusu itikadi ya chama changu iathiri utekelezaji wangu wa majukumu ya utumishi wa umma. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo kumbe wewe tumekupeleka Cuba bado unafuatilia vikao vya CCM, vinakuhusu nini? Mojawapo ya sababu anasema mwelekeo mbaya wa Chama cha Mapinduzi. Yaani unatukataa kututumikia kwa sababu ya kufuatilia mambo ya CCM. CCM walishatupa ilani yao, tukawachagua. Kwa hiyo wewe unavyoenda pale hauendi kusave for the future period. Yaani huendi kusave kwa ajili ya uongozi unaokuja. Una save kwa ajili ya utekelezaji wa ilani iliyokuwepo, umekabidhiwa kama balozi kwenye eneo la diplomasia. Kama wamechagua viongozi wabaya, subiri washinde, wakishinda jiuzulu. Sema viongozi wabaya sisi tuendana nao. Uongo kweli? Ilani sisi iliyotufanya tuichague CCM ndio ambayo wewe imekupeleka Cuba, ikakupeleka Malawi utekeleza ilani ile. Mambo ya CCM yanayokuja wewe yanakuhusu nini?
Ah, kabisa.
Vijana oye. Vijana oye. Yanakuhusu nini? Mchakato urudiwe, tutafute wapya, au ndio nia yenyewe ambayo inatokea Cuba ya kuja kugombea urais kupitia CCM? Vijana oye. Kwa hiyo katika hila Polepole nimalizie kwa kusema hatuoni dhamira ya dhati inayolenga kulisaidia taifa kwa uamuzi alioufanya. Ni mkakati wake mtu binafsi Wa kutafuta nafasi pengine ya kisiasa kwa kuanika majeraha ya uongo ya taifa hili. Sasa kwa sababu tuliapa kuwa walinzi, wanajeshi, tusiotumia silaha ya bunduki wala mtutu kulinda taifa letu, bali maarifa. Na huyu tupo tayari kupokea nia iliyokuwa nyuma yake pale airport ikiwa inatokea Cuba, maana tujaanza kuiona bado, haijafika Tanzania pengine. Nia tukiijua kama ina dhamira ya kuligawa taifa letu na kulizorotesha, tutakabiliana nayo pasipo kujali historia aliyokuwa nayo ndani ya taifa letu. Tunatamani sana Rais aliyekuwa madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan ajielekeze kwenye uchaguzi katika ajenda za kuiendeleza Tanzania yetu. Wale wanaotaka urais kutoka vyama vingine wajielekeze kwenye uchaguzi kwenye ajenda za kuifanyia mabadiliko nchi yetu. Wananchi sisi ndo tutaamua nani atakuwa rais wetu na si vinginevyo. Hata kama mkitutukana matusi mapya mapya ambayo hayajakusikika Tanzania, tutailinda nchi yetu. Narudia, haya yaliyokuwepo yameisha yote, hamna jipya. Yakija matusi mapya mapya mkayabuni na mkaingiza kwenye kamusi ya Kiswahili kwamba tusi manake hii, sisi tutailinda, tutaitetea taifa letu. Hatuamini kiongozi bora anatokana na matusi ya mtu mmoja. Na Waswahili walisema na wazazi wetu walituambia, ukitembea na mwizi na utakuwa ni mwizi. Mimi siwezi kuruhusu kwenye maisha yangu mwizi kuninadi kuwa kiongozi, sitoruhusu, ananichafulia. Siwezi mimi kuruhusu niende na mtu mwenye tuhuma za ujambazi benki kuchukua mkopo kwa dhamana yake, anakuchafulia. Ndio maana yake hiyo. Yaani wewe unaomba utumishi wa umma kuwaongoza wananchi kwenye misingi ya maadili, unyenyekevu, utulivu, mshikamano, umoja na amani. Alafu anayekunadi anatukana wananchi wa Tanzania hii kama ana akili nzuri. Sisi wote tutakuaminiji mtu wa namna hiyo? Kama POLEPOLE alivyosema, Mwalimu Nyerere akisema kama unampenda sana huyo mtu ukanywe naye nini? Chai. Sasa nanyi wanawakaji, chukueni hao watu wenu mnaotaka wawe viongozi wa nchi hii, mkanywe naye chai huko Marekani. Hatuwezi. Hatuwezi hata kidogo. Biblia yetu inatuambia giza na nuru havijawahi fanyaje? Havijawahi kukaa pamoja, havijawahi.